Kĩirĩtu gĩkĩ gĩtagwo Dama wa Mobile Spares magĩkĩingata harĩa gĩtirĩ ũndũ gĩtariĩ ona kĩna forehead ĩigana rĩ.
Tumekuja kuexpose mabishop bila huruma. Shawrly wa Spares ashadungwa mimba na hakuna stima. Scandal juu ya scandal, kuchoma bila breki. Nairobi imewaosha lakini church iko bypass kwenda. Pulpit imekuwa movie set ya hypocrisy. Preach holiness kwa DMs ni pornography. Ati repentance bro ni rehearsal ya Sunday. Monday mpaka Sunday ni marathon ya madate. Walisema affair iliisha, kumbe ilikuwa suspension. Twins wanakuja. Sahii ni live action extension. Bishop anasema baraka, si tunasema exposure. Kwa hii game ya ukweli hakuna cover, hakuna composure. Preach love lakini uko poa kwa lust. Lay hands kwa believer lakini unalenga fast. Church imekuwa business ya clout na fake suits.
Ũyũ nĩwe wĩtagwo Dama. Mũtumia ũyũ ndĩrenda tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Hũrĩra Mheshimiwa mama hoye, kina mama hoye.
Shule hana prophets, wamekuwa bloggers, TikToker kila siku, sio revival ni sponsors. Ati wameitwa, kumbe walituma CV ministry ya crowd, si ministry ya bibi. Mimba imefichua roho za watu, altar zimekuwa stage ya kuchoma matatu. DNA ni altar call mpya. Tunasema come forward, kumbe sio kuokoka, ni kuhesabu watoto forward. Una preach fasting lakini bedroom ni buffet. Maneno ya Bible lakini matendo ni sofa. Shule heaven inalia. Church imenifanya deaf kwa hii game exposure hakuna left. Nilisema nakuja kuwaloloa, kuwalamba na kuwadinya. Watu wangu wa paa, hii ni kubwa kuliko ya jana. Jamani, sijui kaa ujaku umeweza kuisikia isikia, lakini leo tumekuja kuexpose. Leo hakuna ile ya huruma ati woishe woishe. Watu walikuwa wanatucheza 7 months ago. Kumbuka ndio wali break up. Sahii dem ako 8 months pregnant, amebakisha mwezi mmoja. So unataka kutuambia ile relationship ama ni hii mimba ilifanya ile kitu itoboke? But before that, wadau,
Kĩirĩtu gĩkĩ gĩtagwo Dama wa Mobile Spares magĩkĩingata harĩa gĩtirĩ ũndũ gĩtariĩ ona kĩna forehead ĩigana rĩ.
before that, watu wangu hapa, make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare, kwa kuwa hii exposure si ile ya kawaida. Hii ni ingine moto. Inakuambia sijui mtakohoa ama itakuwaje. You know, the bishop had claimed their affair ended 7 months ago. So why is she pregnant now? The pregnancy proves the affair didn't end when she said that. Mnakumbuka ile time ambayo bishop alikuja akatoa, hey, affair imeisha, sahii kila mtu arudi. Haikuwa imeisha. Kumbuka sasa hii video nataka kuwachezea ni ya chini ya carpet. Hii ni ya chini ya carpet. Ni mtu amenitumia. Hii event ilifanyika majuzi na bishop alikuwa kwa hiyo event, Shawrly wa Spares alikuwa huko. Alafu niulize, bishop alijua aje ati Dama ako pregnant na ako na twins? Eh? Inaakalia funny. Mnadhania ni coincidence hivi ama? Kuna watu wanadhania ni coincidence juu ya Susan Kihika bra bra. It's not by coincidence. So ni ukweli tuseme Kiengei na Shawrly wa Spares walikosana juu ya hii mimba. Hey! Huyu jamani Katombi, jamani Katombi anapenda kudinyana anytime. Hiyo kwanza tuwekelee kwa meza hivyo tuseme anapenda kudinyana. You know why? Kadinya demu wake wa kwanza alikuwa anaitwa Kezia. Akampatia a daughter. Alafu akamfanyia nini? Kadhitima. Akamuonyesha mlango akamwambia toka hapa kwenda huko. Si amempregnate mmoja. Sasa akatoka akaenda akakuwa deacon. Akaacha kuwa deacon, akamari sasa akapata wife number 2. Ule ambaye hadi saa hii bado wako tu zile area. Akakuwa nini?
Si alikuwa pastor, sa akafungua church. So wife number 2 akapata church. Akadungwa watoto kadhaa jamani, but wametulia au wamenyanduana tu, wametulia tulia hapo. Mambo iko fresh hadi hapo. Akapata side chick ambaye anajulikana kama Shawrly wa Spares, ambaye alikuwa anasifiwa sana kwa hii church 24/7. So wadau, bila mambo mob, wakati walipatana na Shawrly wa Spares ni kama alitulia tulia, church ikakuwa big, wakafungua branches. Mambo ni mengi. Hey! Sikiza, sikiza.
Mũgeni wa gĩtĩo wa ũmũthĩ, the guest of honor today, my great friend and sister Dama and your
My great friend and sister. Sister ni ya kuchoma, kuficha white, lakini hapo ya great friend, hapo ni kweli. Hapo ni kweli kabisa. Mpende msipende, mkasirike msikose kukasirika. Hiyo ndiyo ukweli. That is among the bitter truth. Hii event ilifanyika majuzi jamani. Mnataka niwaambie ilifanyika lini na wapi? Mmegojea. Kama mmegojea hiyo, stick to the video. Utakuja kugundua. Unajua si niliwaambianga kazi ni mosmos, tunafichua one thing at a time. Bishop amegojea mtoto mwingine. Lakini before that kuna rumors zingine za chini ya carpet zinasema Wanja pia ati ni shure wa Bishop. Alafu watu wameilink hii story ya Bishop kwenda UK na Wanja sana sana. Alafu unjue, jamani, nataka kusema unjue ashang'oa jamani. Sasa mtamchekelea hadi lini? Wanja ujue anakuanga big wing wa serikali, akapatiwa contract ya kuserve sijui nini bra bra bra. So ni mtu connected to the government. So akapata passport ambayo alikuwa amenyimwa, alafu akatembea wote wawili. Sasa niambie hivi, mchungaji mzima ako na watoto na ako na bibi, alafu all of a sudden ameacha watoto huko nchini Kenya, ameacha bibi hapa nchini Kenya, wameenda na mtu wa nje, mtu ambaye kumekuwa na allegations walikuanga wana date kitambo. Wanasema chuma ya zamani. Chuma ya zamani hufanya nini? Jamani, hata hiyo nyinyi hamjui. Ngoja. Sijui kama nitapata hiyo ya chuma ya zamani. Sijui kama mna mambo ni mengi huko nje. But here Bishop, this is sweet.
Ako na watoto watatu. Aki, I swear. Kiengei sasa angekuwa na yeye kasichana na Arsenal na angekuwa sasa na guys. Yani ni ukweli Dama wa Mobile Spares ako na mimba. Guys, kama ni ukweli haki. Huyo dem alikuwa anataka Kiengei ampatie mimba ndio ako na watoto watatu. Aki, I swear.
Suga Shambi na yeye hakuna kitu huanga inampita. Lazima comment at each and every particular thing. Oh my God. Ukitaka kupata hizo video za Gashambi, tumeziweka pale kwa page yetu ya Facebook. Kimbia pale Eve Media Kenya, utaweza kupata hizo videos pale zote. But hizi exclusive inapatikana ngapi? YouTube only, my guys. I'm sorry for that. Tupatane YouTube. YouTube hapa ndipo tunawaletea kila kitu. Everything. Hiyo relation ikipata kakoma kidogo na sisi tunakuja tukiwa tumepumua hapo hapo. Hivyo hivyo. So wadau, Wanja wakati walikuwa wameenda US na Bishop, inasemekana for those 2 weeks walikuwa under one particular hotel, under one particular roof, under one particular room.
So you can definitely answer for yourself. Nyinyi huku nje mnashinda hapa mkitoa, mtu ameanointiwa, sijui amewekwa olive oil gunia mzima. Hapana. Hiyo it doesn't matter my guys. Ukuwe umemwagiliwa hata mafuta Elianto kilo 15, ama ukuje utoe mafuta kwa nini yangu, mashavu yangu uende umwagiliwe. Kama yeye ni Katombi, yeye ni Katombi. Na huyu bishop ni Kadinya. Tushaona hii story because kama yeye si Kadinya, si ange stick to one particular lady. But ashatuonyesha ni yeye ni jogoo tu. Jogoo na it is undeniable. You know, there's this particular guy that I found amazing and had done this particular whole video. Ndio hiyo evidence imeingia sasa. Hey, wadau, huku ni kukali.
Msichana na Arsenal na angekuwa sasa na United. Angezaa United, imagine. Hey, thanks God. But anyway, congratulations Dama. Uzae kwani wewe ulikuwa honi. Wewe ulikuwa na nyege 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 zina nyege nyege. Wewe ulikuwa na nyege nyingi sana. Kwa sababu at the moment ulirudiana na huyo bwanako ukapata mimba.
Hapo the moment ulirudiana na nani? Na bwanako. Kwani bwanake ni nani? Najua wengi wenu mtajiuliza hiyo swali. Kwani huyu bwana ya Dama ni nani na hatumjuangi? Okay. Let me make this clear. Bra bra bra, sitaki kusikia. Jamani, tukianzia kuna time niwaambia, hey, mimi wakati nilionanga wamekosana na Bishop, sikuamini hiyo story for once. Hebu sikiza ati chenye ilifanya wakosane. Iko wapi? Ngoja. Ngojeni wadau msikize. 7 months ago. Hii ndio ilifanya wakosane. Niambia hapa kaa kuna kitu so important ya kufanya watu wakose.
The drama involving Bishop Kiengei is a lot and it's hot. If you are a tea or gossip lover, then this is it, because it is as scandalous as we love it. Especially
Natafuta hiyo audio. Hiyo audio iliweza kunifurahisha hata mimi. Nikajiuliza jamani, hii audio. Nyinyi hiyo audio mimi nilionanga ilikuwanga fake. Ilikuwanga tu fake, ndio hii. Hii audio ilikuwa fake. Yes.
God is now fighting my battles. Back to the center. Mara ciothe back to the center.
Atĩrĩrĩ, atĩ mũnyuaga na Kiengei.
Ũguo rĩu.
Wow, nginya rĩu.
You know wenye walikuwa wamepanga hii kuleta hii ka drama ni kama hata hawakuwa wametumia akili because walileta mambo na pombe na usherati, Illuminati na mambo na kuua watu ili kuficha ati Bishop Ben Kiengei ame-impregnate Shorry wa Spares. Sasa hapo si ndipo mambo ilikuwa mambo mengi. Shorry wa Spares kukuwa impregnated na bishop mzima. Hiyo story kaa ingetokea saa hii kungelipuka, kungewaka. So chenye wao walifanya, wali minimize the damage. Immediately bishop alijua, uko pregnant. Walijua hapa there's only two outcomes. Either saa hii niweza kuchomewa kabisa, ama hiyo time watoto wakizaliwa nivunje marriage yangu, nikose heshima, nipoteze wafuasi. So bishop akaketi chini akaangalia akaona, is there any way we can be able to minimize this particular damage through social media? Wakaketi chini na Dama. Dama hiyo siku alikuwanga 1 month pregnant. So ukiwa 1 month pregnant, nini inakushtua? Si mnapanga kipindi mzuri. Wanasema tuachane hii time because obvious ile time Dama angeenda tu kuzaa, yani Shorry wa Spares, watu wangetaka kuona, ai, tunataka ako kapicha, tunataka kuona ako kapicha ka huyo mtoto.
Alafu kichwa ikuwe exactly replica ya bishofu. Sijui mnaweza anzia wapi? Sinaweza kuwa vita tough sana. We fikiria hivyo. Sitaki hata ufikirie vingine. Ebu niambie, picha ya mtoto ikitokea, picha ya mtoto wa Shawrly wa Spares. Si sahi ako pregnant, wakati ataenda kuzaa hiyo picha itokezee. Alafu bibi ya bishop aamue kama mbaya mbaya, wacha nichome to the public. Ataharibu church, ata expose bishop, yani mambo mengi itaharibika hiyo time. So the only wise thing to do ni nini? Ku minimize the damage. Sahii hata watoto wakizaliwa, nani atakuwa akishindania? Because drama ilifanyika mwaka mmoja uliopita, alafu unaniletea mambo kaa hii saa hii. Ai, itakuwa bad, itakuwa too bad, too bad. Ai. But mambo huku inakuanga mbaya. Just imagine bishop. Huyu bishop alikuwanga amelala kwa Dama kabla waende ordination yake. Yeah. It was such a sad moment, my guys. But before that, wadau, kuna kitu nataka kuuliza. Is this what we call deep hypocrisy, or pretending the situation was over while still engaging behind the scenes? Right now, the bishop is not trying to spin the pregnancy as a blessing, but everyone can see it's pure damage control. Mulisikia jana bishop akisema hawa watoto ni matwins. Hamukusikia? Are you sure hamukusikia? Ngoja. Ngoja. Si mnasema hamukusikia, my guy. What's that? What's that?
Tutokanishe. Ipatie hiyo ingine. Hii kanatoa white. Ah, good. Ake na wavae ake na wavae reflector bili na gwaitĩrĩrio tomato sauce. Kanyamũ kau gũkarũma ũguo wa Amerika wĩtagwo Kĩgunyũ amahe 10,000. Haya, Ngaruiya rũgama. Acheni tuwaombee.
Okay, najaribu kutafuta hiyo nini video iko wapi? Siipati wadau. Siipati, kwani kumeenda aje? Imeenda imekosa hiyo video. You know hiyo video imekuja kufunikiwa na hizi stories za Triza. So ni ngumu sana kupata hiyo folder, but my editor akipata mbele yangu atawaekea hapo. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee. So iko hivi, kuna kitu moja ambayo mmefichwa sana. This bishop is a liar. Anakuanga muongo kabisa. Because umetry kuweka hii story chini ya maji, unataka kuifunikia. Why are you afraid of the results of your kadinya? Bishop, umekuwa ukidinyana left, right and center. Mbona saa hii hutaki hata kuanikwa? Mbona unaogopa? Nini hiyo unaogopa? You know, unaweza kuja hapa ukane ati bishop si kadinya, alafu kuna watu pale wanasema, hey, my bishop is so holy. Hakuna mambo ingine hapo chini ya carpet. My guys, you know what I keep on saying? Pretenders are worse than murderers. Ongea ukweli kutoke. Kama mtu ni mbaya ni mbaya. Mbona unakuja kumtetea? Mbona unashughulika kumtetea? Sio wenu. Bishop sio wenu. Mbona ujishughulishe na story hata haikuhusu? Wadau, mnakumbuka ile time ambayo Bishop alisema hata haiongelea story ya mtu ambaye amekuwa kwa mapenzi naye? Unakumbuka hiyo moment alisema sitawahi ongea jambo hata moja, hata wahed ya mtu ambaye tushalala naye bed moja.
Hataongea mambo kuhusiana na Kezia, hataongea mambo kuhusu na Joy, hataongea mambo kuhusu na Shawrly wa Spares, hataongea mambo kuhusiana na Rose, kuhusiana na Wanja. Na wataja kwa majina hao ujue ni watu ambao wamedinywa na huyu bishop jamani. He is like that. But wacha niulize, what does it take for you to be a bishop? Is there kind of a holiness? Is there another kind that you should be setting an example to the community? I used to think that my bishop ni wala watu ambao ni holy Joe. Maholi Joe. Kila siku ni mahoya na kupelekewa muhodhi, hakunanga story nyingine. But are these the behaviors that we want to see from the bishops in future? Unaambia mtu bishop anakuanga na mabibi wanne na ashadinya mademote kwa estate. Is that a perfect example? Kuna mtu atanitolea kadi ambao najua mnapenda sana kuitwa heri huyu bishop huaga anakuja kurudishia kamkono kwa jamii, huaga anaenda na support watu, mambo inakuaga fiti. I heard about that many times and I don't deny, and I keep on saying that this particular bishop is so good in terms of compassion, but hii compassion maybe huanga inatumiwa kufunika kitu fulani. Unaweza kuja hapa utuwekee mandizi tamu tamu, maswiti, mamkate, alafu chini ya hapo mahali umewekea, hapo ndipo uchafu imejaa. I hope huyu mtu haikuangi ametufichia ka white. Basi unaonanga mambo tu inafunuka funuka. Ni kama hii nikisema najua watu wa Nyandarua mtaudhika, lakini si hii ilifanyika. Kuna huyu dem ambaye alikuwa anauzanga supu Nyandarua. Kuna video yake ilitrendingi like 3 months ago akikojorea supu. Mnamkumbuka? Alikuwa ametoka somewhere in Nyahururu, press kaa hiyo, akikojorea supu. Mnakumbukanga hiyo time? But ukiuliza all residents wa hapo walikuwa wanasema ukitaka supu tamu ni wapi? Ni pale. But saa hii wakati walijua supu yao inakuanga tamu juu ya kukojolewa, wanaweza rudi hapo tena. So ili watu wasijue supu huanga inakojolewa ili ikuwe tamu, utafanya nini? Utafunika kitchen na utahakikisha in each and every particular manner watu hawataijua supu yako inakuanga tamu juu ya kukojolewa. So the bishop did the same same thing. Akaona na huku kuna kuanga kubaya, but ili tufanye hii nini church injili ikuwe rembo, ikuwe tu na mambo mazuri mazuri, tutaifunikia na tutafunikia hii Hii ukadinya bishop, najua it's a bad trait. It portrays bad things about him because deki yake haiwezi tulia, kila siku inafikia tu kudinyana kudinyana kudinyana. Hey, jamani, kanisa. But you know what? He is a good man. Everyone says that. He is a very good man. He is a very cool man. He is a joker. He is a comedian. We all know that. But that doesn't change the matter that he is a kadinya. Mpende msipende, huyu msee anakuanga kadinya. Mpende msipende, amedinya karibu mademote kwa estate, karibu mafollowers wa hiyo church wote wanakuanga wamepitia kwa mkono yake. Wanakuja kuniambia nini jamani? What is that? Okr, okr. Tunasikizana watu wangu, niwaambia mambo yote mabaya ya huyu bishop inakuanga imefunikiwa na haya mazuri anafanyanga, alafu ana televise.
Na because anafanya mambo mazuri na ana televise, kwa nini hadi hiyo mabaya isikuwe televised? But he is a good man because he doesn't brainwash people like Pastor Awori. Awori naye ni mwingine anakuanga na brainwash watu na miracles. I love Bishop Ben because of one thing. Hajai ambia watu anafanyanga miracles because sasa akikuja ambia hivyo ameshachoma kila kitu. Na hajai ambia watu ako na manyo ya kupeleka watu mbinguni. Hajai sema hivyo. So I can definitely give it to Bishop Ben. Isipokuwa hiyo character yake mbaya ya kudinyana, he'll be the most perfect person on earth. And by the way, utakuja kuona hivi karibuni akikuwa pope. Najua siku hizi naona kila mtu anataka ashakuwa bishop, Sijui akaekae akuwe cardinal, mambo inaenda hivyo tu mosmos. Hivi karibuni mambo ya kwake itakuwa sijui makuzi. Jamani, tutulie tuache hizo. This bishop does a lot of lying and I have a way to prove that. Alisema waliachana na Dama roho safi, but majuzi amesema ina joke, ina Kikuyu joke, asema najua hao ni twins, na akasema atafungua nursery because sasa watoto wake washaanza kukua wengi na kanisa yake inaona itakuwa ikijaa watoto wake. So ukiangalia vizuri ashaanza kukuja kwa ile lane ya kukudenja. Anakuja na hiyo style tu. Hiyo style ni ya kukudenja, kukuja tu. Because yeye aliamua kudinyana ni kama kawaida. But you know what? You know what, my guys? He publicly said he had repented and reunited with his original family. He posted church photos, family values, motivational messages while living a secular life. But he also preached royalty and integrity at the altar. Yet behind the closed doors, he was doing the opposite. He built a fake image of a reformed bishop. And let me tell you, my guys, it is so sad to see this of him. It is so sad of what he has become, but it is what it is. And now his image is completely shattered. Sasa tutafanya aje? Wadau, tuingie on the third point, the side chick situation. Huyu side chick is well known, anajulikana kila mtu, because this side chick was not just a random woman. Was she? Alikuwanga sijui walikuwa wanamuita aje? Mati. Big mistake. Was there an abuse of power? A pastor using the influence to seduce someone under him? I think walijuana na huyu dem kitambo. I think so. Bishop wanga hakuli madem ambao hawajajuana kitambo. Haa. Kulingana na ile expose video ambayo ilifanyangwa, iko wapi? Ngoja, ndo hii.
Ah, hiyo time sasa.
O hiyo time.
Ngoja.
Na wathi kumenye kururia. Beni angĩka mwarĩrie no we angĩigua hawezi sikia mtu atĩrĩ ndagũcirekereria nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩakwa no anyita. No nĩageretie rita rĩmwe akaimwo.
Oh. Wow. We ũkwenda warie na rĩrĩ, warie na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Charles wa Cira.
Niĩ ona macira.
Akwa
Ngari yakwa nĩ ĩgũthũkĩria rĩtwa hau.
nĩgũthũka. Actually, I'm so happy for you tondũ rĩu ũreka.
Wadau. Hey. Anaitwa Gathungu.
Huu ni mbaya. Tunaweza muita Bishop Kadinya Kathungu. And by the way, he is my namesake. Ama huko anajua hivyo. But I was joking. Hey. I think this particular lady was the main sponsor of this particular church. Wewe ukifanya conclusion yako uangalie, because hii church haikosangi mwanamke ambaye anaisponsor. Have you ever thought about that? Because immediately Shorry wa Spares vacated the premises of this particular whole church as the matron, quotes in quotes, who kicked in. There is this particular controversial lady by the name Wanja Nyarari, who is now the newest chick in town, the newest side chick in town, who has been hanging on with the bishop. So the newest chick in town, aka Wanja, ndio siku hizi ako na ma feelings. Ukiangalia nini zake zote, unaona huyu ako na ma feelings ni aje. Ngoja niwatafutie post moja ambayo imeleta walimwari, Ambayo imeleta madrama zisizo za kawaida kawaida jamani. Ngoja. Businesswoman and Spares founder Da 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 Da, popularly known as Da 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 Da, has announced that she is expecting a child. This revelation just comes after her much publicized fallout with JCM's Bishop Da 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 Da. So wadau, tuingie kwenye comment section. Mi nilisemanga hatutawahi fanya nini, hatutawahi pita post bila kusoma comments. Inakaa aje jamani? Hey. Unaona ukisoma post bila kuangalia comments, hiyo ni kaa kukula machungwa na maganda yake. Ukitoa maganda kwa machungwa, at least chungwa inakuanga tamu. You got the juice. Nakuru Zoo amesema this is not my problem. Mbio za kitandani huishia pumwani. Okay. Lecho Nyox amesema uzuri huyu akona pesa yake, hategemei SHA kwenda maternity. Congratulations to her. Nimeona Nyambo Hilda, congratulations to her. Yaani ukiwa na pesa hata mimba huwa haipanui mapua na mapimples. Okay. Dad Karoris anasema now relate for us the first time and the last statement. She is pregnant and months after her fallout with Bishop. Ndio kutukuelewa mzuri ili tujue mimba ni ya nani. Na hii mimba ni ya nani jamani? Hata mimi sielewi. Ati ni ya nani jamani? Hata mimi sielewi. Nyamburas Karonji anasema she looks beautiful, the pregnancy is doing her justice. Congratulations. Aha. Mudhikafu hakutoka bure, kumbe alipatiana two twins pap pap. Okay. So wadau, nataka niingie hapa kwa nataka kwa Shorry ya Spares page jamani. Aha. Ngoja. Ngoja niwafanyie ile kitu. Okay. Tuingie kwa page yake. Nataka kuona immediately wakati alipost huyu side chick, wakati alipost kuwa ako pregnant, nataka kuona watu waliichukulia aje. From that to analyze comments za kwake, because you know what, maybe there is some particular drama moments ambao tulikosa kosa. Ati God bless you, Shorry wa Spares, your beautiful family, you are inspiration beyond words. Lakini hapa ni kama ulidinywa. So I'm not the only person who is saying this. Sasa Kuna hii post ambayo amepost mimba. Sitaki icheze ngoma juu cause tutapigwa copy.
Wathio kwa maikono.
Okay, tushasimamisha, sikuwa nataka hiyo. Kama hujai fikiria kukuwa msanii hadi unaandika lyrics juu ya mimba. This is me. I want someone I can play Tom and Jerry with. Okay. Mumbis TV anasema, wow, the pregnancy looks beautiful on you. Consider changing the shaping of your eyebrows. The arc is too high for your kind of face. Pregnancy looks good on you though. Okay. By the way, mbona nyinyi wote mnasema hivyo the same thing? The pregnancy looks good on you. Ama sisi wenye hatuelewangu tuwekwe kando. Wacha tukae kando tu jamani. Wenye hatu understand tuwekwe kando, najua tuko wengi. Neshvoki anasema, but man, I was advised kama huna pesa usikue pregnant. Sasa we unaona uko na backup ya Bishop. Oh, okay. Okay. Naona mwereact huku, but huku hakuna drama. Ukitaka kuona drama, enda page ya Wanja Nyarari. Na hivyo ndivyo tunafanya saa hii saa hii. Tuingie kwa page ya Wanja Nyarari. Huyu anakuanga blogger ambao sijui anajiita politician, sijui nini. Jamani. Politician ambaye anataka kusifiwa kila saa. Kila saa. Sasa hebu ngoja. Ngoja. Nataka tufanye calculation haraka haraka. Lazima ingiane na hiyo post. Nataka tuangalie nini hiyo mbaya yenye Wanja alisema, because Wanja lazima ataongea. Oh shit. Oh shit, oh shit. Kwani hiyo time alikuwa ametulia ama kulienda aje? Because anakuanga big Boris. Gen Z nilimuokolea hadi last year. Okay. Wadau. Huko hakuna, huko kuko clean na sipendi venye kuko clean. Ama tushapigwa block ndio maana hatuoni hizo post. Ebu by the way, ukiblokiwa na mtu huwezi ona post zake. Hata huwezi ona jina yake. Maybe that's the reason. Itabidi tutumie akaunti tofauti, lakini saa hii ni akaunti ya ofisi jamani. But it is what it is. By the way, was this side chick just a random woman? No. Dama is not a random woman. Ni mwanabiashara ambaye na alikuwa anapatia hii church do. So hata church ilitake advantage of her. Naweza sema hata church ilimtumia vibaya. Church ilimtumia vibaya. Akatengeneza hiyo church yote, akapatiana unga huko, akapatiana gift nyingi huko, alafu akaambiwa theshaja. Kaambiwa theshaja haraka sana. Faster faster. Kaambiwa we toka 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 toka. Kaa ni wewe ungefanya. Mi ningewaitisha ile unga yote nishahi donate huko. Niitishe hadi ile mabati nimetengeneza hiyo kanisa. But because walikuwa wamejua hii tumeachana on camera, but behind the scenes away match zilikuwa zinachezwa mbaya. Hii kitu ilikuwanga inasheiwa. You know, wanasemanga ai, peana peana, hii kitu si sabuni ati itaisha, patiana. Hivyo ndivyo TikTokers wanasemanga. Hebu nitafuta hiyo sound bite ya peana peana. Oja ati peana hiyo kitu. Okay. Ngoja sisikie. Sikiza. Ni King Karara alisema.
Oh shit.
Peana hiyo kitu. Akishaanza kusema "I like you," you start undressing. Hii ni chance of a lifetime. Mtu amekuitia kazi na akaona wife in you. Toa nguo ati you know me have morals. Morals sasa zimekupea mboga na vitu za kienyeji huku. Toa nguo hiyo time. Don't even think hapo. Usingoje akwambie what he has in stock.
King Karara hutawahi nyamaza jamani. Hii mambo haitawahi kupita. Jamani. Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Okay.
Nilisoma juzi katika Ecclesiastes. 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 Ecclesiastes.
Yaani huyo pastor hajui kutamka hiyo jina. Na amekuwa akiread the Bible for the longest time in his life. But hajui kusema jina Ecclesiastes. Sasa. Hata mimi niko nje nikawa hajui kutamka ni jina Ecclesiastes. Mimi hata ndiyo mbaya. Hebu niambie, tamka hiyo jina Ecclesiastes. Yeah. Tuachane tu na, achana tu nayo. Ha? Achana tu nayo.
Sasa wengine mnanichekelea na hata hamjafika airport. Mwaenda tu na GCR. Mimi naenda na ndege. Ecclesiastes inasema ati wawili wana nguvu kuliko mmoja.
Atuondoke. Huyu naye ni pastor mwingine, ni comedian fake jamani. But kuna kwanga na mapasta wengine fake. Hey, hata Bishop Ben sasa.
Na huwezi sema nilikuwa eti nimetajirika kwa sababu ya kuitisha 310. Nilikuwa naitisha 310. Wewe nilazimisha mtu anitumie 310. I didn't force people. Mimi nilikuwa nasema kwa TV na hakuna mtu nishikia bunduki nikamwambia from today this is a gun, give me 310. No. Mimi nilikuwa nasemea kwa nyumba huko nasema chukua sadaka ya 310.
That's it. Huyo naye ni Kanyari. Pastor mwingine fake. Acha tuangalie pastor mwingine fake hapa. Huh? Huyu naye ni yule pastor wa ngono.
And I keep telling the young women who have been married for 10 years, I wish I knew this. Tũngĩekanagwo mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya maita igana okorwo nĩ ndoĩ.
Huyu pastor naye anakuanga anaitwanga Pastor Sue. Pastor Sue munene toa toa toa. Huyu naye kazi yake ni ngono. Huh? Yeah, ma feelings za kudinywa huanga zinamfuata kila mahali. Lazima akiona kamera mahali fulani tu lazima ile story inakuja kwa kichwa yake ni toa toa ta kudinyana kudinyana kudinyana. Ama pasta wanatufanya tuone hata kaa Pastor Ben ni saint jamani. Jamani, hebu sikiza hivi, nataka ukompare hawa wawili. Wote ni mapasta, mabishops. Uniambie ni nani at least? I think kuna at least. Hey, Pastor Sue, what is this?
And I keep telling the young women who are maita igana okorwo nĩ ndoĩ. Rĩu nĩ mũthuri nĩ akũrire. Rĩu nĩ gũpepeta wewe. Hmm? Jehovah, I wish I know. Niĩ nyonaga andũ mahikanĩtie 5 years ngera panua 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 fanywa kabisa na ndũkauge wĩ mũno.
So this is a pastor. That is a pastor on a national television. Kumbuka, this is not an adult show. Hapa ni kwa kanisa. Watu wote wako kwa kanisa na anaongea hivi. Hey! I think huyu ndiye anakuja for the next episode. Tusiharibu hiyo juice. Ngoja itulie. Tutaenda tumfanyie research yake poa. Research nzuri. Because yeye ndiye anakuja on our next episode. I think there might be a lot of hidden truth about this particular pastor. So tumeni my receipts, tumeni my evidence. Nataka ziingie kuingia because hiyo episode tunaichapa na itakuwa moto kuliko venye mnafikiria, my guys. Hey!
Hiyo anafanya hata mtu ajiulize gaifafa. Is this the church that they keep on saying about? A whole pastor is saying that live on TV, in front of the kids, in front of the nation, na hana aibu. My guys, turudi kwa hii church. You know, there has been this particular suspicious timing. People have been asking why now? Kwa nini Shawrly wa Spares ametuonyesha that she is pregnant? How many months pregnant is this? Kumbuka ile scandal ilifanyika 7 months ago. 7 months ilikuwa lini? Sahii tuko April. Tuko April. Ngoja. Wadau, juu sahii tuko April. So unataka kuniambia kitu ilifanyika September ama October? September, October. Oh, ilikuwa October, November, December. Jamani. I think it's on October. So watu wengine wakisherehekea Mashujaa Day na Moi Day, wengine wakiita Heroes Day. Bishop mzima na side chick wa kwake anajulikana kama Shawrly wa Spares walikuwa wanadijana. It is sad, but you know what? The thing is, walikosana. And we all know about this. Kila mtu anajua. So it is not going to be suspicious to anyone. Just think about that. Haitakuwa suspicious, but kudinyana, walidinyana jamani. Eh? So huyu mtoto akizaliwa this month of May, si tunaingianga May, akizaliwa May ama June, tutasema ni nani? Tutasema ni nani? Hmm? So me, according to me, nikitumia akili zangu hivi ambazo sinanga. By the way, I am one of those particular guys hawananga akili. But ile kidogo niko naye, nikiweka tu pamoja niangalie timing naona ai, it is perfect. It is perfect. It takes only 9 months. 9 months to get a baby born, but to pregnate a lady, it takes more than 2 years. It takes a lot of times. Isipokuwa sasa wewe ukuwe ni ule demu wa kupatiana kupatiana na utumiangi protection. Hmm? Au sasa ukuwe kazi yako unasikizanga Pastor Sue sana. Hmm? Kama Pastor Sue umesikia kitu ya kwanza naambiana ni peana peana kudinyana. Kiwaambia venye tu mtapanua huku nje. What is that? Hey! Pastor Sue, you are going to have a conversation, a very good conversation, because I think kuna mahali ambayo hey, kwa church. Okay. Sijasema kitu, sisemi kitu. Sisemi kitu. But wait a minute. Was there any betrayal of the congregation wakijua hii story? Congregation wa hiyo kanisa wakijua hii story watafanya? I don't think kuna kitu watafanya. Because hata wao wale wasihuanga wanaenda church wanajuanga wao si innocent. Na obvious at the end of the day utaenda tu kusameheana because mshafunzwa kusameheana. Isipokuwa kumbuka church ndio inawafunza hivi, msameheane 77 times in a day. Inakuanga 77 times 7 times a day. I think something like that. So 77 times jamani. Hii ukose. So mtu akicheat mara 73 hakuna shida in one day. In one day. So bishop tuseme adinyane, adinye washirika 72. Si watamkuwa wakimsamehea hiyo mara yote wamsamehea, which we definitely know it is not possible. Huwezi dinyana hata mara mbili kwa siku. Ay, labda ukuwe na addiction na ukuwe jobless jamani. Eh? Kudinyana ni once in a day na uende.
Ka uko very lucky. If you are not lucky, maybe once in a week for the unlucky guys. Okay. So my guys, the question is, mbona washirika wanakuanga wamekimya kwa hiyo kanisa? Number one, they are benefiting from that particular church. So wakati una benefit kutoka mahali fulani wa fulani na huna namna nyingine, you have to stick there. Utakaa hapo. You know, a good example, nitatumia politician as an example on this particular case. Kuna huyu politician anaitwa Cleophas Malala. Cleophas Malala wakati alikuwa SG wa UDA, alikuwa na bonga mob, anatetea serikali, anafanya kila kitu, but immediately aliacha kubenefit as the SG of that particular chama wakati aling'olewa. Sasa ndio alianza kuexpose kila kitu. Hey, huyo jamaa anakuanga mkora, sijui nini, Kasongo anakuanga hivi, but alikuwa anajua all along. Hata ungesema Kasongo hiyo time ni mbaya, SG alikuwa anakwambia, ah, huyu si mbaya, huyu ni Mungu, huyu ni saint. That is the image you are getting. And that is a good example that I was giving using politician. So, washirika wa hili kanisa, they are like Cleophas Malala. Because wana benefit from the system of that particular church. Wanapata biashara, wanapata unga, sijui wanapata vitu nyingi. Wanapata connection, which is the best thing. By the way, wacha nikuambia hivi, kuwa na connection. Hata kama utakuwa connection na wezi, wewe pata connection tu. Connection is everything. When you have that particular networking, networking is what we call connection. Si connection mnajuanga ya upuzi upuzi, but anyway, hata kama ni upuzi wanga inawasaidia. Ni connect na nani? Ni connect, that is what we call networking in business. That's make you have a lot of resources. Unaweza connectiwa na a person who knows someone akuletee do. By the way, talking about, kila siku si ati unaletea udaku udaku. Wacha niwafunze kitu moja. There is this particular American rapper anajulikana kama Rick Ross. Huh? Rick Ross. Rose alifanya one particular thing and said, it takes a lot of people for you to be a billionaire, and that is through networking. Your networking is your net worth. You should know that. Kwa wale ambao maybe haelewi, kukuwa na connection hiyo ndio inakuleteanga pesa mfukoni. Unapata contracts, unapata sijui tenders. That is what brings you closer to be a billionaire, to be a multimillionaire, whatever you want. Hata kukuwa connected na wezi, si bado inawaleteanga pesa, but si wafunzi hiyo ni mbaya. Hiyo si poa. Think of it like those particular politicians ambao ni wezi wa resources za wananchi, si wanapata through connection na wezi wa serikali tu. Huh? It is a bad example, I know, but that's it. So washirika wa hii kanisa, hata ukiwaambia hey, bishop hapa anafanya vibaya, watakwambia hey, tulia, hatuoni hiyo. But the moment wataambiwa theshaja ama watoke kwa hiyo church, that is the moment watafunguka macho waseme hey, jamani, by the way hapa tulikuwa tunatumia vibaya, sijui nini. Wadau, wacha niwamalizie hivi na kuwaambia hivi. You know, a lot of people keep on thinking that wale watu ambao wamezunguka Kasongo hawajuangi ni muongo. Wanadhani hata maybe bibi yake hajui Kasongo anakuwa muongo. They know. Hata Kasongo mwenyewe anajua yeye ni muongo. But the moment, you know, that's a good example. Hawawezi ongea juu anakula hapo. Wacha niwapatie another good example about that. Zamani tukiwa watoto wadogo, kulikuwanga na mpira ambayo tulikuwa na shona na karatasi, alafu unashona na kamba hivi. Kwa hiyo mpira, mwenye amekuja na hiyo mpira alafu amekuja nayo mcheze, Hakuanga na makosa. Anaweza kutega kwa hiyo game na hakuna venye unaweza fanya. Anaweza sema hutacheza na hutacheza. Anaweza sema hiyo ni penalty hata kama sio penalty na ikue. Na aseme ni yeye na aseme hiyo lazima iingie na wewe uachilie ingie. You know? Sijui kama mnaelewa. Do you know kwa nini watu walikuwa wanaitikia hiyo kitu yote ifanyike? Because hawana uwezo. Utafanya. Utafanya na ukijaribu kuongea pepepepe utatolewa kwa hiyo game. Na hutaki as long as hutaki kutolewa kwa hiyo game. Eh? As long as hutaki kutolewa kwa hiyo game, lazima ungetulia, lazima ungeobey. So washirika wa hii kanisa wakiambiwa tunaelekea hivi, this is the way, haisema no. Kuna kitu wana benefit. Alafu ujue tu kuna kuanga na wasee wale madonzi ambao haelewi, ambao hawajafunguka macho. There are two categories of people. Kuna wale wajinga naturally, kuna wale haelewi na kuna wale wamechanganyikiwa. Na kuna kuanga na wajuaji tu. But hawa haelewi how it is so easy to continue manipulating it. By the way, hakunanga watu haelewangi. Either we ni mjinga, lakini hiyo ya kutoelewa, ai, sioni. Ama ukuwe na mental issues. Maybe. Because niambie ni aje huwezi elewa hapa unakuoniwa kwa hii church. Niambie, by the way, niambie hivi. And this is controversial as I'm going to say it. Umekuwa kwa church zaidi ya miaka 20, 20, 25 years, maybe even 30, others 40, others 50s. But kuna kitu hujai realize kutoka kwa hiyo church. Ndivyo nataka kuniambia, hujai realize mapastors wanakuanga waongo. Hujai realize. Mbona kazi yao inakuanga kuwaitisha, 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 kuwaitisha? Kwani wao watawahi wapatia lini? You know, huwezi kuwa kazi yako ni kuitisha, kuitisha na unipatii. That is bad. Lazima unipatie, nikupatie. But watoto wa siku hizi unapata mtoto ameenda church for 9 years, ashaelewa kila kitu, ashaanza kuona, ai, this was a scam, this was a scam, this was a scam. By the way, this is why watu wengine huanga wanaona kaa na joke sana, but I'm not joking. Nataka unielezee hivi. Kuna story naonanga kwa Biblia, naona hii ni story ya jaba. This is it. There is this particular guy ati alikuwanga anafidiwa na kigogo. Unajua kigogo? Kigogo inaenda inaiba nyama inakuletea kwa cave inakule ai. Hiyo ni story ya jaba. Naonanga hiyo story kaa inakuanga hivi. Kulikuanga na cave na kwa hiyo cave kulikuanga na watoto wa hiyo kigogo. So ikienda ihunt inaletea watoto wake. Na huyu alikuwa Elisha ama Elijah, na yeye akiiona imeleta nini, anaenda anaibia wale watoto, anachukua kipisa anajiekea, anajisunda, anakula. I think so. Hii story ya Daniel kufungiwa kwa a den of lions, hiyo sielewangwi. Ukuwe na lions mahali kwa den, I don't think so. Kuna story nyingine naziangalianga hivi. And by the way, when you follow the Bible so much, you will find things like incest in the Bible. Incest that God allowed. Kuna kwanga sijui alikuwanga anaitwa nani. Kuna hawa mademu alipatianga budake pombe. It is in the Bible, sikumbuki ni verse gani. Maybe kuna watu walipatianga budake, walikuanga mademu wawili. Walikuanga in a place whereby hawakuanga na watoto. So the thing yenye walifanyanga, walipatianga budake tei, buda yao tei, Alafu akawadinya. Akakuwa pregnant. And that's why story inaendeleanga hivyo. Hivyo hivyo hivyo. Sasa tukuja kwa hii story nyingine. Adam and Eve. Wakati walipata watoto, kwani si Adam na Eve walipatanga watoto? Hawa watoto walipatanga wapi mabwana? Mabibi? Utakuja niambie maybe haiko imerekodiwa kwa Bible. Okay, to assume haiko imerekodiwa juu madema wako wamecountiwa. But Eve was counted in the Bible, isn't it? So tumeanzia hapa kwa creation, dunia ikaumbwa, sijui ikatengenezwa hivi, bra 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 bra. I want to understand. Nataka mnielezee hiyo story. I'm a Christian but I am at that particular stage yenye na doubt some things. So wakati dunia ilitengenezwa, sijui Adam na Eve, tuliambiwa dunia haikuanga na kitu ingine, si hivyo? According to Genesis. So akaendelea hivyo, da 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 da, watoto wakakuwa wakubwa. Hawa watoto walipata wapi watu wa kuoa? Na watu walikuwa wawili kwa dunia. So maybe walipata madem hawakuwa wamecountiwa kwa Bible. So nataka kuniambia Abel na Cain walioa masista zao. Hivyo ndivyo nataka kunishow. That's according to the Bible. So when you do a lot of research of the Bible, a lot of stories doesn't make sense. And that's why I stopped reading the Bible. I saw it as a book of Jabba. Story hazieleweki. And I started asking myself, my great grandparents, juu walikuwanga kwa hii dunia, si walikuwa wanaishi, they believed in God, isn't it? They didn't learn about the Bible. The Bible came about with the colonialists, came with this particular missionary. So it is contradicting, it is self-contradicting itself. My guys, najua tulikuwa umekuja hapa kwa story ya Shawrly wa Spares, da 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 da, akakuwa pregnant, sijui hivi, but let me just ask you. The children of this particular bishop, his wife, how are they feeling right now? What about their new marriage, new church? What is happening? There is also a lot of damage in the church's image. Scandals like this, they destroy the image of the church. But you know what? That is what life it is. Ambianga kila siku. My guys, I think I'm going to end it at that particular moment. Naambianga hivi, tumekuja kuexpose mabishop bila huruma. Shawrly wa Spares shadongwa mimba na hakuna stima. Scandal juu ya scandal, kuchoma bila break, Nairobi inawaosha, lakini church iko bypass kuweki. Kwenda pulpit imekuwa movie set ya hypocrisy. Preacher, holiness, da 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 da. My good name is Anthony Jenga and this is EMK. Yani Eve Media Kenya, kituo namba moja kinachowaletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So we make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu wa pao, kesho pia ni siku, situonane. Bye bye. Wadau, kuna watu ambao wanauliza, na ile side ya politics umetuweka chini ya maji ni aje? Huongei kitu? Hai. Sasa, huh? Sasa mnataka tuongelee nini? Na mnaendelea kudanganywa na Kasongo. Kasongo ye ye ye, mbali na ngai. Kasongo bona wewe. Liverpool ishachukua EPL jamani. Manchester United tuko namba 17. We are sorry my guys. Hi. Arsenal bado wanaichukua hii title, ndivyo wanasema. Wanasema wamegojea UEFA achukue. All the best to them. Wacha tugoje. Sasa wao wakikosa kuchukua, sasa tutasema this is the worst team in the world. Unanusia kila title alafu unakosa kuchukua any. Anyway, ladies and gentlemen, tuseme nini? Tuseme nini?
And before we end this, jana kulikuwanga na event ambayo ilichoma sana. Ilifurahisha watu, wengine ikawa bore. Anyway, it is what it is. It is what it is. Na event by the way tuseme ilikuwa successful, very successful. Huh? But before that wadau, tufanye aje? Kuna video nimepata ya Esi. Esi anasema kuna watu wanajaribu kureverse pesa. Huh? Ati hii picha ni nani? Kuna hii picha ambayo Esi alikuwa amehug Karangu. Imetrend jamani. Watu wamekuwa wakidhania ni nani? Wakidhania ni Triza. Ati Mama Muraya alihug mzee kama sufuria moto. Violence. Sarah K anasema hii ndiyo Tuko News wanatumia kuambia watu mambo ya watu wamejifunika na blanketi na wamenyambiana sijui what. Eh? Hii picha imetrend sana tata Esi, endelea kuconfuse watu kabisa. Okay. Wanasema ni Mama Muraya lakini ucio ethiteri. Kama sio Habakuk kunyoosha mkono apate hiyo hug kutoka kwa Triza, hata yeye angepewa handshake kama awakichomi venye vile alipeana. Otherwise, Esther newe ucio. Kuna kitu sijaelewa hapo. Wakichomi alipatiwa handshake, hakupatiwa hug. Ai! I don't know. Wenye hawajui wanasema ati ni Triza sijui. Wanasema ni huku mambo ni mengi, but we are going to discuss about that. But kuna story chini ya carpet nimegojea ya kina Triza wadau. Yo ikikuja kuangushwa saa hii sijui hata tutasemaje, because it is so big. So big. Kuna story ilifanyika jana, wanasema kuna mtu aligiftiwa nyumba na hiyo nyumba iko Thika Road. So matangi kumeachwa hivyo. Alafu kuna gari ishanunuliwa. Hey! Wadau, mambo ni mengi, so stay tuned to the next episode. My good name is Anthony Jenga and this is EMK. So wadau na wadaku, tuonane. Bye bye.